Hivi labda kuna mtu unayemfahamu anayepatwa na mashaka, labda ni wewe mwenyewe. Unajihisi kupotea au huna uhakika Yesu ni nani hasa. Vipi kama nikuambie kwamba Biblia haikusimulia tu maisha yake baada ya kuzaliwa, iliyatabiri mamia ya miaka kabla hajazaliwa? Unabii huu wa kale si bahati nasibu, ni ahadi mahususi zenye nguvu zinazomweleza moja kwa moja Yesu kama Masia wa kweli. Si maneno ya zamani tu kwenye kurasa dhaifu. Ni ushahidi hai kuwa Mungu alikuwa na mpango tangu mwanzo. Kila unabii ni uzi mmoja wa ajabu uliofumwa katika historia, ukimfunua Yesu kama utimilifu wa ahadi kuu ya Mungu tu. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba na kuzaa mwana, naye ataitwa jina lake Imanueli. Isaya sura ya 7 mstari wa 14.
Unabii huu ulitabiri kuzaliwa kwa muujiza, bikira kubeba mtoto aitwaye Mungu pamoja nasi. Ndivyo Yesu alivyojitambulisha.
Lakini wewe Bethlehemu Efratha, ingawa ni mdogo miongoni mwa koo za Yuda, kutoka kwako atatoka kwa ajili yangu yule atakayekuwa mtawala wa Israeli, ambaye asili yake ni za tangu zamani za kale. Mika sura ya 5 mstari wa 2.
Yesu hakuzaliwa Misri bali kijijini, lakini alikuwa mfalme wa milele aliyetabiriwa tangu zamani.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni, ajuaye maumivu, kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa na maana. Isaya sura ya 53 mstari wa 3.
Maelezo haya yanalingana kikamilifu na mateso ya Yesu. Alijua uchungu na kukataliwa kwa sababu alipitia mwenyewe.
Furahini sana, e binti Sayuni, pigeni kelele, binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wenu anawajia, mnyofu na mwenye ushindi, mnyenyekevu, amepanda punda, mwana punda, mtoto wa punda. Zekaria sura ya 9 mstari wa 9.
Yesu aliingia Yerusalemu akiwa juu ya punda kama unabii ulivyosema, mfalme wa amani, si wa nguvu.
Mbwa wamenizunguka, kundi la waovu wamenizingira, wamechoma mikono na miguu yangu. Naweza kuhesabu mifupa yangu yote. Wanagawana mavazi yangu na kupiga kura kwa ajili ya joho langu. Zaburi sura ya 22, sura ya 16 hadi ya 18.
Imeandikwa miaka 1000 kabla ya kusulubiwa, lakini inaelezea msalaba kwa undani wa kutisha. Mpango wa Mungu ulikuwa wazi hata kabla ya tukio lenyewe.
Bali aliteswa kwa sababu ya makosa yetu, alisulubiwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu iliyoleta amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona. Isaya sura ya 53 mstari wa 5.
Yesu hakuteseka tu, alifanya hivyo kwa ajili yetu. Majeraha yake hutuletea amani na uponyaji kwa wote wanaoamini.
Hivyo, mara ijayo unapojihisi kama Mungu hana mpango, kumbuka, amekuwa nao siku zote. Na mpango huo una jina: Yesu. Kama ujumbe huu umekugusa, mshirikishe mtu anayehitaji. Jiandikishe kwa ujumbe zaidi wa nguvu kutoka Biblia, kwa sababu imani yako inahitaji nguvu ya kweli. Na zaidi ya yote, usikome kutafuta, kuuliza na kuamini. Wewe ni sehemu ya simulizi sasa.